Ni zaidi ya habari.
Hello, hello, mambo vipi mtazamaji wa The Trend? I hope uko poa. Back to me. Kama unavyoniona, I'm very, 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 very good. Sasa bana, leo nimekujia na list ya wasanii 10 bora ambao wamesikilizwa kwa mwezi Novemba. Tayari tumemaliza November and this is December. Tunamaliza mwaka na tunahakikisha kwamba tunafunga mwaka kibabe. And in case you don't know, sasa hivi wasanii bana ndio wamekuwa kile kipindi ambacho wanatoa nyimbo sana. Yaani sijui ni kwa nini tumeona Marioo kaachia album tayari, lakini pia tunaambiwa kwamba huyu Zuchu tarehe 21 naye pia ataachia album yake ambayo tayari ni kuteteza yake. Lakini pia tunaona wasanii kibao kina Zuchu kama hivyo ameshaachia hits mbili mpaka sasa hivi ambazo zimeachiwa tu this December na zinafanya kazi vizuri sana. Ukiangalia huko kina Harmonize anakuambia kila siku tunaachia ngoma. So huu mwezi umekuwa ni chaotic fulani. Najua kabisa details zake na numbers kule YouTube, sijui Boomplay, Deezer, wapi zitakuwa ni balaa. As for now tutaangalia zile nyimbo ambazo zimefanya bora na wasanii walioangaliwa vizuri sana, yani wameangaliwa ile zaidi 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 huko mjini YouTube kwa mwezi Novemba 2024. But before that, bana nimepata kaumbea kidogo kuhusiana na huyu Harmonize. I say, kama unakumbuka wiki iliyopita siku ya Alhamis Marioo aliachia album yake, na moja kati ya msanii ambaye alishirikishwa katika ile album tulimuona ni Harmonize katika ile ngoma ya Wangu. Ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Yaani katika zile nyimbo 17 ambazo Marioo amezirelease, basi mimi naweza nikasema kwamba Wangu ni one of the best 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 songs. Sio tu kwa kusema, hata ukipita kule TikTok ukapita sijui wapi utasikia sijui nani nani moyoni ameingia. Yes, hiyo ndo nyimbo yake Marioo akiwa amemshirikisha Harmonize na jina linakwenda kwa jina la Wangu. Lakini sasa mambo yalikuwa mengi na maneno yalikuwa mengi sana before the release ya official visualizer ya hiyo video, kwa sababu tulikuwa tunaona kwamba Harmonize anapostiwa akiwa yuko na huyu mtoto mzuri mkali, namuongelea Malaika TZ, moja kati ya mwanamke mwenye umbo namba 8. Ile sio namba 8, naweza nikasema 8 yenye kichwa kidogo afu yenye mguu mkubwa, yani umbo na lile umbo ambalo linaeleweka. Sasa watu wengi sana walikuwa wamemjia juu Harmonize kwamba Harmonize anapenda wanawake wa aina hii. Tulimuona kwa Kajala, ametoka kwa Kajala kama ameenda direct kwa Posh Queen, yani aina ile ile ya wanawake. Sasa hivi ametoka kwa Posh, ame upgrade zaidi akaenda kwa Malaika, kiasi kwamba watu wakasema Harmonize, are you sure kwamba wewe uletwa duniani kwa ajili ya hizo kazi au kuna kazi nyingine ambazo mashabiki zako tunazitegemea kusikia na kuziona kutoka kwako? So watu wengi sana wakawa wanaleta mdomo mdomo mwingi, lakini baada ya visualizer kutoka tukawa tumegundua kwamba okay, kumbe Harmonize alikuwa anashuti tu na Malaika. Lakini pia Harmonize aliliweka hili wazi kupitia ukurasa wa Instagram, akawa ameelezea kwamba guys, mimi na Malaika Cute hatu date, bali tunachokifanya mimi na yeye ni muziki tu, na nyimbo ya Wangu ndo hiyo, na visualizer video kweli ikatoka, iko pale YouTube. Lakini sasa siku ya leo tumeamka na mkeka mwingine tena kutoka kwa Harmonize, akaweka kabisa pale kwamba Konde Gang FC, akaweka na kialama cha danger kwa maana ya kwamba ni hatari. Na maneno ambayo ameandika hapa akasema, hatuna misingi ya ubaya ubwela, siridhishwi na baadhi ya kauli mbaya tena zinazomlenga mtoto wa kike kisa tu amechagua kuwa yeye au aliteleza hapo nyuma. Watu tunapitia mengi, hata mimi nishakosea watu na wakanisamehe. Tena mnaambatanisha na umbo lake maridhawa alilochagua, mnasema nalo that's not nice. Akaweka kale ka alama, yani kale ka emoji kwamba no guys, that's not nice. Lakini pia akasema nilitegemea nyinyi muwe mstari wa mbele kuiomba serikali impatie ulinzi maragafi anazo. Haya, anasema hivi, nilitegemea nyinyi muwe mstari wa mbele kuiomba serikali impatie ulinzi mali ghafi anazotembea nazo mwilini sio wa kuzunguka zunguka, na akaweka hashtag bali akawa amemtag Mwijaku. Siku akiama nchi mtaanza kusema oh, wakwetu wakwetu. Nina shuhuda watu kadhaa wakiathirika kisa kusemwa. Kila mtu yupo huru kwa kuwa anavyotaka, nothing wrong with that. Sawa, nishawaambia ni mshikaji wangu, nichagulieni basi nyinyi huyo mnayemuona anafaa. Hayo sio maneno yangu, ni maneno yake Harmonize ambayo ameandika leo kulivyokucha tu hapo Instagram, na kwenye Instagram story ndo alikuwa ameelezea hisia zake kwamba yeye hapendi nyie wananchi ambao mnamsema msema sasa mwanamke yule ambaye ameshoot naye kwenye hiyo visualizer ya Wangu kwamba mnamsema kutokana na malighafi zake. Instead mngeomba hata serikali imuongezee ulinzi kwa sababu Malaika bana ana kitu, atafika mbali. But anyway, Kama ulikuwa haufahamu kwamba kuna nini between Malaika pamoja na Harmonize, basi kaa ukijua ni kwamba wapo kwa ajili ya kazi tu na walikuwa wanafanya kazi, and I do believe kwamba labda kazi yao imeishia hapo kwa sababu visualizer tayari imetoka. Kwa hiyo tukiona kuna mengine sasa yanaendelea baada ya hapa, me and you wote tunayo haki kabisa ya kwanza ku question kwamba Harmonize, what is going on? Harmonize hakuishia hapo tu, kupitia ukurasa wa Instagram katika Insta story akashuka na mkeka mwingine kama lisali moja hivi baadaye, na mkeka huu unasomeka kama ifuatavyo: nilishakataa kuitwa msanii wa Bongo Flava miezi kadhaa iliyopita. Naona kuna baadhi ya waandishi wanahitaji vigezo zaidi, so kwa leo nawapa vigezo vitatu. Akaanza na kigezo cha kwanza: hakuna yeyote naweza simama naye peni kwa peni tukamwaga wino ukalingana. Harmonize. Hakuna yoyote naweza simama naye peni kwa peni tukamwaga wino ukalingana, kwa maanisha kwamba hakuna mwandishi yoyote yule wa Bongo Flava anaweza akamfikia Harmonize kwa uandishi. How true is that statement? Hebu niambie hapo, shuka hapo chini kwenye comment uniambie wewe unadhani kwamba Harmonize ndo mwandishi bora wa Bongo Flava? Kumbuka kuna kina Zuchu wanaandika nyimbo zao wenyewe. Kumbuka Real Jay Melody, a real gem, a real diamond, a real talent. He's out there na anaandika yeye mwenyewe. Kina Rod Music huko wanaandika wenyewe, sijui kina Lone Boy, kina Stan, tunaona wanaandika na ngoma zinatembea kweli kweli. So unaweza ukashuka hapo chini unipe hii statement ya kwanza ili tuweze kumuumbua wote Harmonize, mimi pamoja na wewe, kwamba ni kweli katika gemu la uandishi hakuna mwandishi anayemweka chini Harmonize TZ. Lakini akaweka fakti yake ya pili hapa kwamba tangu Bongo Flava ianze hakuna msanii yeyote aliyeimba English song ikawa hit, neno tu neno bila kubabatiza, and hakuna anayenikaribia hata kwa kuongea. So maana yake tunauelewa tofauti, mipango tofauti. Watasema najigamba, maana ukweli ni mchungu. Haya bana, hiyo ni fact yake ya pili kwamba Harmonize yeye ni mwandishi pekee au ni msanii pekee wa kibongobongo hapa ambaye ameimba Bongo Flava kwa Kizungu, lakini pia hata kuongea hakuna mwandishi ambaye anamsogelea sogelea hivi Harmonize kwa uandishi na kwa kuongea Kiingereza. How true that statement? Again, your comment down there, naomba isomeke hivyo ili tuweze kujua ni kweli anayoyasema yamo au sio hivi. Lakini tukumbuke tu kwamba huyu Harmonize bana sio tu anajisifia, anajisifia akiwa na fact pia. Hebu niambie I Am Single iko wapi sasa hivi? Na ni moja kati ya nyimbo ambayo inafanya vizuri huko mambele kuliko hata ilivyofanya vizuri hapa kibongobongo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya huo uandishi wake wa Kiingereza, si ndio? Kuna ile Never Give Up bana, nayo pia aliimba imba kizungu fulani hivi upo kati. Kwa hiyo pia unaweza kaniandikia nyimbo ambazo unaziona Harmonize alishuka na ungenge na ukauelewa humo ndani. Lakini pia fact ya tatu ambayo Harmonize ametembea nayo hapa kwamba hakuna msanii mwenye album 5 katika kizazi hiki cha wasanii waliopo, pengine hata ukirudisha miaka 20 nyuma. Kifupi, mziki huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan haunidai chochote. Lazima niwe mkali na niweke msisitizo katika hili. Stand for it kwa sababu nimevifanyia kazi hivyo vyote and hakuna yeyote aliyeamini I can. Bahati mbaya sana walimsahau Mungu aliyetamka Konde Boy number 1, taking this your music to another level 2025 till you see Grammy here. Shine one tonight bro, Skizo at Ibra TZ, I'll be there tonight for you king. Akamalizia pale kwa kuweka hashtag na kuweka Konde Gang. So Harmonize amekuja kunigusa kwenye hii point yake ya tatu. Hebu niambie, truth to be told, Harmonize ndiye msanii mwenye album nyingi zaidi kuwahi kutokea Tanzania. Nikwambie tu just in case haufahamu mtazamaji wa The Trend, ni kwamba ukienda kwenye huko mambele soko la muziki, watu wengi sana na wale watu wazito wazito sana wanachokiangalia ni kwamba una album ngapi. Ukienda huko nje hauulizi kwamba Diamond Platnumz una single ngapi? Na single 100 jamani, hivi na hivi na hivi. No, wanakuuliza Diamond Platnumz kabatini kwako unazo album ngapi, and then wanakujaji kutokana na zile album ambazo wewe umekuwa umezirelease. So Harmonize alifungua jicho lake mapema akaona kabisa kwamba ili niende mambele huko kwenye Grammy sijui kwenye nini, ninahitaji kuwa na album kadhaa hivi. Akatupa kile tunachostahili na tukaona Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wakitoa album unaona kabisa ni ile album ambayo Imeshiba na imefanya kazi kweli kweli. So kwa hii point ya tatu hii, hata mimi kusema ukweli simpingi, unless wewe ndo unampinga. Lakini naona pia wasanii wengine wamezidi kuwa kasi kasi ile kimbele mbele sasa kuanza kuachia album. This year tumekuwa blessed na hii album ya Marioo, lakini pia tumekuwa blessed na hii tunakuwa blessed na hii album ambayo Zuchu anakwenda kuiachia, lakini Diamond naye anatuambia hivi anasukasuka huku maproducer kibao kina s2kizzy sijui kina nani nao pia wanasuka album. So tayari wameshagundua kwamba kutoa hiti kali sijui ngoma moja nini nini sio mpango anymore. Mpango mzima upo kwenye kurelease the deals ambazo hizo deals zenyewe tunaziongelea album. So hebu niambie kwenye hizi fact tatu ambazo Harmonize amekusomea hapa, ni kweli hafai tena kuitwa msanii wa Bongo Flava? Na kama hataki kuitwa hivyo tumuite nani tena? Anyway, kufika hapa mimi nakuwa nimemalizana na Harmonize. Sasa nikuletee kile kidogo ambacho nimekiangalia kwa mwezi huu Novemba. Nimekwambia today nitakuletea chati ya watu ambao wamefanya vizuri sana mwezi Novemba huko mjini YouTube, ili uangalie kwamba msanii wako yupo kwenye position gani. Kwa haraka haraka nikianza na hii position ya 10 imekamatwa na bidada Nandy Nandera kutoka huko kwao. Yana watazamaji milioni 7.5 tu mpaka sasa hivi, lakini position ya 9 ikishikiliwa na King wa muziki King Kiba Ali Kiba akiwa na watazamaji milioni 7.6, lakini Real Jay Melody akishika namba 8 na akiwa na watazamaji milioni 9 na kama laki nne fulani hivi. Akafuatiwa na Harmonize akishika namba 7, yeye ana watazamaji milioni 11 na laki tano hivi, huku Marioo akikamata namba 6 akiwa na watazamaji milioni 11.9. I'm pretty, pretty, pretty sure numbers za watazamaji wa Marioo huko YouTube zitapanda sana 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 this month, kwa sababu tayari album iko hewani na album ina nyimbo 17. So imagine katika kila nyimbo 17 ikapata hata watazamaji milioni 2 fulani hivi, kutakuwa kuna watazamaji wangapi ambao Marioo amepata huko YouTube. Kwa hiyo nimekwambia this month chart yake itakuwa high na itakuwa ya moto sana. Lakini pia namba 5 Rayvanny bana wamemrudisha kwenye trend. Yeye yupo namba 5, ni moja kati ya wasanii ambao wametazamwa sana mwezi Novemba. So kama unahisi mbona Harmonize, I mean Rayvanny hana kazi, sijaona kazi zake muda mrefu, basi kazi anazo na watu wanaziangalia sana huko YouTube. Wamepandisha charts mpaka yeye kuwa na watazamaji milioni 12 mpaka siku ya leo. Lakini pia Jux, Juma Jux, yeye ana watazamaji milioni 13.3. Yes, ana hiyo haki yote ya kuwa na watazamaji kwa sababu hebu tell me Olufemi ni nyimbo ya aina gani na imefanya vizuri kiasi gani? Hapo ndo utaniambia kwamba kweli Jux deserves this one. Lakini namba 3 imepanda panda panda kwa Mbosso Khan Mshedede, mfalme wa mapenzi. Huyu ana watazamaji milioni 14 na kama laki nne na kitu hivi. Na namba 2 ikamatwa na Queen, na maanisha malkia wa muziki Tanzania, na muongelea Zuchu Chu Chu. Yeye ana watazamaji milioni 15.5 na Antena ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana huku likiwa linakamata kasi kule YouTube. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Antena ni moja kati ya nyimbo ambayo imemuingizia hizi viewers wakafika kuwa milioni 15.5. Lakini namba 1 sio mwingine, ukiona sijamtaja kati ya hao wote unajua kabisa ndo yeye, anaitwa Simba la Simba Dangote akiwa na watazamaji zaidi ya milioni 17 huko mjini YouTube, na hao wote wametoka kuanzia Novemba 1 mpaka Novemba 30. Tumeianza tayari mwezi Disemba na chat najua itabadilika na itakwenda kupinduliwa. Unaweza kukuta Diamond hayupo tena kule, amekamata namba 10 au namba 7 au namba 6, usishangae kwa sababu wasanii saizi wanaachia kazi, wanaachia vyuma, wanafunga mwaka kivingine. Anyway, mimi nikushukuru sana mtazamaji wa The Trend kwa sababu kufika hapa mimi nakuwa nimetamatisha The Trend namna hiyo, and it's Thursday, moja kati ya Alhamis kali fulani hivi tarehe 5 mwezi wa 12 2024. Nikutakie pia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Mimi naitwa VJ, ulikuwa unaangalia The Trend, nyuma ya kamera huyo ni Rausa. Till next time and bye bye.